Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahabati ajma'in wa ba'd. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, ala ukhbirukum bi akbaril kaba'ir? Qulna bala ya Rasul Allah. Qala ashirku billah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alisimama akawaambia masahaba, alikuwa ameketi kwa ameegemea, akawaambia masahaba, je, nikufahamisheni dhambi zilizokuwa kubwa mno? Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wakajibu, sawa, ndiyo ewe mjumbe wa Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ashirku billah, dhambi kubwa ni akbar al-kabair ni kumshirikisha Allah. Dhambi ya shirki ndiyo dhambi kubwa kabisa, yani kumwabudia Allah kisha na kumwabudia mwingine, au kuto kumwabudia Allah ukakiabudia au kumwabudia mwingine au kitu kingine, ambapo hiyo ni shirki na hiyo ni dhambi ambayo ni kubwa mno. Aya mbalimbali, hadithi mbalimbali zimekuja kuelezea maana ikimwambia mwanawe inna shirka la dhulmun adhim, kwamba shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa mno. Migogoro ya manabii na mitume dhidi ya wale watu waliokuja kuwalingania dhidi ya watu wao, asili yake ni katika hili. Manabii wamekuja wakiwalingania watu wao wamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ani'budullaha wajtanibu taghut. Watu wao baadhi yao wakagoma, wao wakaendelea kuabudia vile wanavyoviabudu, ndio ikawa migogoro mikubwa mno mpaka nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam madhira aliyopata ikiwa Maka ndani ya miaka 13. Si hivyo tu, mpaka kutoa uamuzi, kupewa uamuzi wa kuhama kubwa kabisa ilikuwa ni shirki, kwamba ikiwakataza kumshirikisha Allah na akiwataka wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dhiddu shirk at-tauhid, kinyume cha ushirikina ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo hili, dhambi ya shirki hii ni dhambi mbaya sana, ambapo kuna mambo mengi nayo yale ambayo yanayosababisha inakuwa kama vile daraja dhari'atun ila shirki, nayo imekatazwa kwa sababu yanapelekea katika uovu huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akawaambia, wa uququl walidaini, na la pili ni kuwaasi wazazi, kuwaasi wazazi wawili. Hii nani katika dhambi zilizokuwa kubwa mno. Angalia, la kwanza ni kumshirikisha Allah. Allah huwa alladhi awjadaka min al-adam, ulikuwa haupo, yeye ndiye aliyekuleta, yeye ndiye aliyekuumba, lakini ujio wako hapa duniani akaupitisha kupitia kwa wazazi wako, kupitia kwa wazazi wako, kisha wewe ukawepo duniani hivi, uko hapa na mambo yako yote uliyokuwa nayo kupitia kwa wazazi wako. Kwa hiyo akaweka kwamba kwa wazazi hawa tusiwafanyie jeuri, hata ile kuambia neno ah, mzazi wako akakwambia jambo ile ukamwambia ah, haifai. Allah aliposema wala taqul lahuma uff, wala usiwaambie ah, yani akisema mzazi wako chochote wewe nyamaze. Kama kuna maelekezo yako utakuja baadaye, bwana baba ilikuwa kadha au mama ilikuwa kadha, hiyo baadaye kwanza, lakini ni haramu kuwajeuria japo kwa kuguna tu. Sasa sikwambii kuwafanyia ujeuri wa aina zake. Kwa wazazi wetu wana fadhila kubwa mno kwetu sisi, wakiwa hai au wakiwa wamekufa. Wakiwa hai kuwafanyia wema, birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi na kuto kuwaasi wazazi wetu. Hivyo hivyo ikiwa wamekufa, kwa wema wao ni kuendelea kuwaombea dua siku zote wewe uko hai, na kuwafundisha watoto wako nao waombee dua wazazi wako wewe ambao wao ni babu yao na bibi yao, waelekeze. Ukiwalea hivi na wewe ukiondoka watakuombea dua, na wao urithi huu watawarithisha watoto wao, kuwaombea dua wazazi wale ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa wazazi wetu hasa sisi watu wa mjini, wakati tuko mjini, watu wa mjini hapa wewe unaweza kuwa katika neema.
Unaingia katika mishughuliko yako kwa siku unaweza kupata 50,000. Wazazi wako huko wana miezi mitatu hawajawahi kupata mwekundu, 10,000 ya pamoja hawajawahi kuipata. Wewe Allah kuneemesha mjini kwa siku 50 au 30. Limadha ma tuwazi? Kwa nini usigawe? Hii sasa inawapelekea wazazi wangu waliokuwa kijijini, wazazi wako ambao hao unavyojua vile walivyokufanyia, ambao wewe unajua namna gani wazazi wako wewe walitaabika juu yako wewe, kila mmoja anajua, sababu sasa hivi si ni ukala. Ukirudisha ile picha, angalia baba yako namna gani anavyovaa nguo chakavu, alafu wewe unapata nguo nzuri, namna gani anakununulia mavazi unaenda chuoni, namna gani mavazi unaenda shule, vipi anavyogharamika kwa ajili yako. Na sio kama anafanya vile kwa yeye haja kudai, bali ndio anaona ufahari kwamba huyu ndio baba, ili anakuhudumia wanawe, wana wenyewe ndio wewe. Sasa umekuja mjini huko unakula mishikaki, unakula chipsi zege, unakula sekela, unakula viloloso vya aina mbalimbali. Baba yako na mamako wanakula maboga na miogo haina chumvi ya shilingi 500, haina ili tumbo limejaa, alhamdulillah. Wewe umekaa huko. Je, haya ni katika birrul walidain? Ni katika kuwafanyia wema wazazi wawili, wazazi wetu ambao, sikiliza, usiondoke, sikiliza haya. Ni msingi, kwa sababu wote hapa tuna wazazi, ima wako hai wamekufa, hamna alotoka katika jiwe, kama mtu fulani katoka katika jiwe huyo kaibuka katika, tuna wazazi wetu wako hai wametangulia. Sasa tuwafanyie wema wazazi wetu, hili ni jambo kubwa. Hivyo hivyo hasa katika kipindi cha wazazi wetu wanapofikia katika ule umri mkubwa ambao mtu anahitajia msaada zaidi uzeeni. Kila wewe unapokuwa na wazee wako wanazidi kufanya nini? Wanazidi kuchakaa. Kwa wewe sasa ndio kuwashika mkono. Lini umekwenda kijijini sikukuu huko mjini hapo unatanga tanga, mara umepita chochoro huu, umetokea chochoro huu, unaenda huku unakula koni, huku unakula skirimu, huku una kule yule bibi yule mama yako hata togwa, mnajua togwa nye, togwa hajapata. Basi hata soda ya Pepsi, yote ya Pepsi hivi kijijini, alhamdulillah, ana hilo jukumu liko juu ya shingo zako. Tuwafanyie wema na tuwakumbuke wazazi wetu, ambapo ni maamrisho ya Uislamu wetu, na unaona kabisa Uislamu unapokwenda uko katika fitra, maumbile. Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kana mutakian fajalasa, alikuwa ameegemea hivi kama nilivyosema mwanzo, akakaa vizuri, akasema ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur. Hivyo hivyo katika mambo mabaya, madhambi makubwa mno, ni ushahidi wa uongo, kaulu zur, shahadatu zur, maneno mabaya, maneno machafu na ushahidi wa uongo, ambao ushahidi huo uongo unapoteza zile haki za watu. Mtu akasimamia jambo akaenda kutoa ushahidi wa uongo na kadha, au mtu akaamua kuzungumza maneno machafu yasieleweka eleweka, maneno ya kinyaa. Haya kinyaa ni haramu, lakini hebu fikirie maneno ya kinyaa anaongea mtu ambaye anajinasibisha na dawa. Yani haya kinyaa kwamba licha uharamu wake, lakini mtu anajinasibisha na dawa kwamba yeye ni dai, yeye ni shekhe, yeye ni khatibu ya Ijumaa, yeye ni mtu mtoa mawaidha, anafundisha wanafunzi, alafu haya kinyaa anayazungumza mtu wa namna hiyo, alafu bora siku moja wala siku mbili wala tatu, bali ndio maisha yake yote kuzungumza maneno ya kinyaa. Sasa huyo hadha insanun au jinniyun khabithun mujrim dhalum mudhillu. Amekataza bwana mnaweza watu kuzungumza maneno mabaya, tujitahidi kuongea maneno mazuri, na hivyo hivyo kutoleana ushahidi wa uongo katika ikiwa mambo ya qadhaa, mambo ya mahakama au mambo ya kadha, kunatakiwa ushahidi, kutoa ushahidi wa uongo. Katika Muislamu siku zote maneno yake yamefanya nini? Maneno yake yamenyoka, hata ikiwa dhidi yake. Yana yeye bwana, hivi ndio hivi, hivi ndio Uislamu. Walifahamika siku zote Waislamu katika zama zote na miji yote kwa utaratibu huo. Waislamu ni wa kweli, hata kama jambo linamdhuru mwenyewe ni wa kweli kabisa. Waislamu hawakuwa watu waongo waongo, sababu anaongopa kwa mwongo mwongo, kwa mtu mambo yake yamekaa. Sasa ili usiingie katika kupindisha pindisha maneno, inatakiwa yale maneno mambo yako yale uyaweke vizuri, ili usiingie katika shimo la siku moja ukapindisha pindisha maneno. Almuhimu ni wakati wa kukumbushana huu. Tumechukua fursa hii kuendelea kukumbushana muda wetu huu dakika chache. Na kikubwa Allah tujalie tu ambao Tunasikiliza, alafu yale mazuri tunayachukua na kwenda kuyafanyia kazi, ikiwa ni maamrisho, ikiwa ni makatazo, na kukatazika nayo na kuyaacha na kutubia kwa Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajmain.